Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa, namshukuru Mungu kwa wakati huu. Kama singeweza kuiona siku ya leo. Sifa na utukufu ni kwa Mungu mkuu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ehe, kama wewe ni mgeni karibu sana. Continue subscribing, endelea ku like. Kama uko na swali you can ask, kwa sababu mi hujibu maswali kila kukicha. Siwachi any swali likuwe pending. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilikuwa na maswali ambayo nimeulizwa sana, nitajibu, lakini before niende huko, wacha nimwalike Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tawala, nitumie kama chombo chako kwa kupitisha ujumbe huu, wacha ukatubadilishe. Roho zote za kuzimu, roho zote za kuangusha watu, roho zote za kuteka watu, fahamu zao tunazipiga, ninaziangamiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, simama ukatawale, nitumie jinsi upendavyo kwa utukufu wako, na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Lakini bado before nifike huko, nitapenda kuchukua hii fursa ni washukuru wote watumishi waliosimama nami, Apostle Sam na bibi yake. I thank you very much. I thank Pastor Karimi Peter for the support. Ninamshukuru Sister Pili kwa kunisupport. Ninamshukuru mtumishi Deborah kwa kusimama na mimi. Hakika mmenisaidia sana, mmekuwa kama familia katika maisha yangu. Mahali ambapo nilikuwa nalemewa mlikuwa mna come through. Ninawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua. Na wengi ambao sijawataja, maana watu ni wengi ambao wamesimama nami katika kipindi hiki kigumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mnakumbuka kuna siku nilikuja na video, nilikuwa natoa ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini nikasema niko mahali pabaya, nimelemewa sana, sina fedha wala dhahabu na uchumi unanisumbua, maisha yamekuwa magumu. Nilieleza na actually nashukuru Mungu alileta watumishi wake ambao nimewataja ili waweze kutembea na mimi katika safari hiyo ngumu, na hakika nimeanza kuona Mungu anatengeneza njia. Mungu hutengeneza njia pasipo na njia. Ninamshukuru sana. Kitu kingine, nimekuwa na heartbreak ambayo imenicost kidogo. Unajua kuvunjwa moyo si kitu rahisi. Ndio hiyo nimeng'ang'ana nayo kabisa. Nimeng'ang'ana na heartbreak kabisa sana sana. But I thank God. Maanake Roho Mtakatifu amekuwa akinitia nguvu. Wakati nilipokuwa nalia, alikuwa anakuja tu through, ananitia nguvu, ananitia moyo, ananisaidia, ananipa tunda lake ambalo ni furaha, amani. Ninakuwa tu ninaendelea. Wakati nilitaka kufa sikukufa, maana alinitia nguvu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. He showed me compassion. He heals the heartbroken. Yeye huponya waliovunjika mioyo, jinsi neno linavyosema. So ninamshukuru Mungu sana kwa vitu vingi. Nimeona watu wakikuja kunisaidia, hakika wenye sijataja jinsi nilivyokuwa ninasema, haki kama ulinisaidia hata kwa advice, ninakushukuru sana sana. Mungu akubariki kwa njia yoyote, financially, akubariki kiuchumi, akubariki tuseme uponyaji kama unataka akuponye, kama unataka kufungulie njia gani atafungua kwa jina la Yesu. Maana hakika unaposaidia mtu Mungu pia huona na anakuja through. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitajibu tu maswali haraka haraka. Mtu akauliza, mbona wachungaji ama watumishi wengine wa Mungu wanavaa tu nguo ambazo zina alama au chapa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitajibu, kuna wengi ambao hawajafunguliwa ufahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tukiangalia Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So probably hapo Mungu hajafungua watu hawa ufahamu, lakini anapowafungua ufahamu, hakika watakuwa na maarifa haya na wataweza kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio wote wanaovaa nguo za alama eti sio watumishi wa Mungu. Wengi ni watumishi wa Mungu wa kweli, lakini sema tu ule ufahamu jinsi nilivyosema hawajafunguliwa. So usione mtumishi anayevaa nguo ambazo ziko na michoro, ziko na nini, sio mtumishi. Usiwe na hiyo mentality. Mungu kwa kupitia ujumbe ambao tunafundisha, siku moja atawaleta katika chaneli hizi na watajua hakika kumbe hizi branded cloth ama hizi nguo ambazo zinatoka kwa makampuni kubwa kubwa kama Nike, kama Gucci, kama Louis Vuitton. Kumbe hawa ni watumishi wa shetani katika ulimwengu wa roho, ni Freemasons. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hapo ninaweza tu kuambia wote ambao bado wanaendelea kuvaa nguo ambazo ni za kigeni katika Zefania 1:8 New King James Version. Nitatumia Biblia ya New King James Version. Inasema Mungu ataadhibu wote wanaovaa nguo za kigeni. So muwe makini, maana jinsi nilivyosema nguo hizi zinabeba patterns. Unapata katika ulimwengu wa roho nguo iko na nyoka. Hizi vitu ni live katika ulimwengu wa roho, msione zimetulia ama hazina pumzi katika ulimwengu wa damu na nyama. Katika ulimwengu wa roho ukienda unapata ni nyoka kwa nguo ama roho zingine za ajabu, mashetani na mapepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nguo hubeba roho. Nitawasomea tu kwa Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 13. Kisha akaliokota lile vazi Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakamwagika huku na kule. Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona, roho ya Elija iliingia katika Elisha kupitia vazi la Eliya. So probably nguo inabeba roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio yafaa mjue kuanzia leo, nguo zote zilizo na alama yoyote tu na chapa, na pia kuna maandishi ambayo ni mabaya sana kwa nguo. Mimi huwa sivai nguo ambayo hata iko na maandishi yoyote, maana mimi naona Biblia katika Walawi, in my own understanding, vile mimi naelewa Mungu hataki tuweke alama yoyote kwa mwili wetu. Kama sasa kuna maandishi alafu umeweka kwa mwili wako, pia naona tu hiyo kitu nilianza kushuku kitambo sana. Naona tu ni kama ninalichafua hekalu la Mungu na ninaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ninapo yani vaa nguo ambayo iko na maandishi ya aina yoyote tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unanunua tu plain cotton fabrics, yani materials, na unashonesha nguo yako, na hakika unaweza enda nje ukiwa sawa, unajistiri kuanzia kwa kichwa hadi miguuni, yani kanzu. Shona kanzu moja kwa moja. Dorcas alikuwa anashonea watakatifu mavazi, wanawake kwa wanaume, na vazi lenyewe lilikuwa vazi la kanzu. So mwelewe kuwa Biblia hii inaposema tufanye hiki, hakika ni mapenzi ya Mungu na wala sio sisi tunajiamulia. So unapata watu wanasema nyinyi mmepotea, mko brainwashed, yani mmepumbuazwa, yani mmeshtekwa fikra zenu, mmefungwa akili. Hamwezi fikiria vitu ambavyo ni positive. So watu wanaleta shida pasipo wao kujua kuwa neno la Mungu lenyewe ndilo linalosema mambo haya. Hawasomi neno, hawana Roho Mtakatifu, hawashughuliki na mambo ya rohoni, ndio maana hawajui lolote wala chochote. Unapoleta fundisho ama unapoanza kuwapea maarifa, wanakupinga vikali. Lakini Roho Mtakatifu awasaidie, awafungue fahamu zenu, awafungue macho ya rohoni jinsi alivyomfungua mtumishi wa Elisha macho ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Kristo. Swali la mwisho ambalo nitajibu tu kwa kiufupi, nguo ya jeans ni nguo ya kigeni? Ya nguo ya jeans si nguo ya Kikristo wala nguo ya Mungu aliye hai. Hii ni nguo ya kigeni na ni nguo ya kikahaba. Na ukisoma Mithali 7:10, wacha tu nisome. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Yes. So jeans chimbuko lake ilikuwa inavaliwa na sailors. Nitaweka sailors ni wakina nani kwa screen hapo kwa Kiswahili ili muweze mwenye aelewi aelewe. So walikuwa wanaume. Hawa wanabiashara wanaume. Lakini sasa kwa hila ama uongo za shetani akaingiza kuwa pia mwanamke anaweza kuvaa Jeans, nguo ya jeans. Tena kibaya zaidi ni suruali, yani trouser, huku Kenya tunaita tu long. Hizo ni hila ama uongo za shetani. So jinsi tulivyosoma katika Mithali, so unaona mwanamke, unaona ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. So hizi jeans mwanamke akivaa zinamuingiza katika ukahaba. Nilikuwa nazivaa nikiwa bado duniani, unapata uko na wanaume kadhaa, unaingia katika uzinzi, unaingia katika uasherati bila wewe kujitambua ni roho gani inakusumbua, unaona, bila wewe kujitambua. Lakini nilipookoka nikatambua kuwa jeans ni nguo ya kigeni. Kitu kingine, mwanaume anapovaa pia hiyo roho ya ukahaba na uzinzi inamuingia, so anakuwa tu na tamaa, anajiona yeye ndiye amefika. So hiyo roho ambayo iko katika vazi, remember vazi linabeba roho, jinsi nilivyosema kwa Elisha na Eliya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho ya Eliya ilimuingia Elisha kupitia kwa vazi la Eliya. Alipolivaa hiyo roho ilitransfer ikamuingia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini sana sana na mavazi. Tusipuuze, tusipuuze. Mimi nilikuwa mbaya kuliko nyinyi wote, pengine Mungu anisamehe. Lakini Mungu aliponibadilisha, hakika nimeweza kufanya moyo wangu nimeufanya mwepesi wa kumsikia Mungu na kupinduka. Nimeweka kuwa moyo wa nyama, yani ninaposikia tu Mungu anataka hivi na sio vile, kichwani ninapinduka sana. Yani ninafuata Mungu na ninafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu, hapo unakuwa na hekima. Na kufuata mapenzi ya Mungu, kumtii Mungu na kuishi katika utakatifu. Wewe ni mtu wa hekima tayari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mambo mengi nitazidi kuwafafanulia na kuwafunulia. So endeleeni kuuliza maswali na please ninahitaji support pia channel run. Kama uko na kiasi kile cha fedha unaweza weka hapo. Nitaweka nambari, na kama uko na ushauri wowote unaweza pia nishauri. Unajua kuna wachungaji ambao wamenitangulia, wamepitia mambo magumu, wamepoteza, wamekataliwa, wamejiona wao hawafai. Vitu vingi vimewafanyikia. So wao walipita na sasa hivi wanapea wengine wadogo ama hao ambao ni wageni wageni kwa utumishi mawaidha na kuwatia moyo pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kadri Roho Mtakatifu atakavyo kuongoza ndivyo utakavyonisaidia. Amen. Mbarikiwe sana. Shalom.